Chukueni hatua madhubuti ili muone mnawezaje kusimama bila msaada wa mtu mwingine. Inaweza ikawasaidia na raia wenu wasipate mshtuko na wasichanganyikiwe kutokana na kile ambacho kinadhaniwa kinaweza kikatokea katika safari ya maisha. Wizara kusajili dawa ni hatua moja madhubuti, lakini inatakiwa uende mbele zaidi kuangalia ni changamoto gani zinawakuta wenye dawa waliosajili, wanashirikiana kwa kiwango gani kuzitatua, wanatumia fursa hiyo kuwajulisha Watanzania kuwa usipate tatizo kama dawa hii haipatikani kwa kiwango hichi kwa mtu huyu, basi dawa hiyo mbadala wake ni dawa fulani yenye uwezo fulani. Itaifanya au itawasaidia watu ambao wanaopenda kutumia kitu fulani, ikiwezekana au ikikosekana kitu hicho, wana mbadala wa kitu kingine. Dada yangu wa Dodoma ambao umenipigia simu, kilichonisikitisha kuwa huko chuo kikuu kimenisikitisha sana. Sasa kama mtu yuko chuo kikuu, uwezo wake wa kutafakari ni kiwango hicho. Sijui aliyokuwa hajawa chuo kikuu kiwango chake cha kutafakari kitakuwa kiasi gani. Tunafahamu kila mtu Mungu kampa uelewa wake, mtazamo wake. Watu wote mitazamo haiwezi kuwa sawa, vipaji haviwezi kuwa sawa. Kama mtu mmoja kanambia sasa hivi angalau mitazamo au mitaala kwa lugha nyingine imebadilishwa, kuna vipaji vimewekwa na nini. Unajiuliza kipindi chote hicho walikuwa wapi? Lakini baada ya kuona wamezalisha watu wengi ambao hawana faida, hawana uwezo wa kukabiliana na changamoto. Nilikuwa namuuliza rafiki yangu mmoja, ananiambia T.R.Msigwa, nimemaliza Dodoma chuo kikuu, lakini bahati mbaya nimerudi kwenye kazi yangu ya kusuka, ndio naweza kupata kinachoweza kuendesha maisha yangu. Nikajiuliza, mtu huyu angelijua kipaji chake ni cha kusuka, yani kumsuka mtu kichwa, huenda angebobea huko, angekuwa mbobezi mzuri kuliko kapoteza muda kaenda kusomea taaluma fulani, halafu sasa na miaka 4 5 hajanufaika na taaluma ambayo ameenda kusomea. Sasa mwanafunzi wa chuo kikuu ananiuliza, kaenda hospitali mbili. Hospitali ya kwanza kapimwa na kipimo cha kuweka mdomoni, kaambiwa hana maambukizi. Lakini aliyompima anamwambia kipimo hichi hatukiamini sana. Akaenda Dodoma anapoendelea na masomo yake ya chuo kikuu. Akaenda hospitali nyingine, akapima kipimo ambacho hakunitajia jina, akakuta positive. Sasa anapata wakati mgumu, akubali majibu ya hospitali ya Dar es Salaam au akubali majibu ya hospitali ya Dodoma. Sasa ananiuliza mimi T.R.Msigwa. Nikastaajabu sana, lakini kwa sababu najua mifumo ya Afrika na taaluma zetu sisi wa Afrika, sikushangaa kwa kiwango cha kutosha, kwa sababu najua uelewa wetu uko katika kiwango gani.